Yeye hataki kusoma kwa kasi. Haya, kwa hivyo tusome kama vile jinsi wewe unasoma ushairi. Tuanze.
Usilie moyo wangu, usilie moyo nyamaza, usijitie matungu, usilie tajiumiza. Huno ndiko ulimwengu, muno yasiyopendeza. Kwa hiyo moyo nyamaza, zidi kuwa na subira. Yafute machozi yako, moyo usihuzunishe, usijipe sikitiko, moyo usijikondeshe. Itunze nafsi yako, cheka ujifurahishe, ilino lisikuwashe, zidi kuwa na subira. Moyo nyamaza kulia, machozi yako yaweke, usizidi kuyamwaya, yaweke yatulizike. Machozio niwekea, nifapo yatiririke. Huu si wakati wake, zidi kuwa na subira. Huwezi kuligeuza lililotokea na kuwa. Kwa hivyo nyamaza moyo, uwache kujisumbua. Ufaalo kufanyiza, omba wanafua. Hakuna nyingine dawa, zidi kuwa na subira. Alikuwa ni ya kuwa, si kama yale yawayo, na yale ambayo huwa, huwa ni ya kuwa hayo. Na ili kwa kutokuwa, pengine ni heri hiyo. Basi tuwe moyo, zidi kuwa na subira.
Haya, kwa hivyo shairi hili liko katika kundi gani katika makundi mawili ya ushairi? Toa sababu yako. Kwa hivyo nyosha mkono. Vizuri sana. Ni shairi la arudhi kwa sababu linafuata zile sheria, si ndio? Kwanza kuna kibwagizo. Kibwagizo ni kipi hapo? Kuna kibwagizo? Hakuna kibwagizo. Ah, kunayo, si ndio? Kuna kibwagizo lakini upande mmoja, kuna sehemu ambayo zidi kuwa na subira, si ndio? Ni upande mmoja, lakini ukipata zingine utapata kuwa limerudiwa. Lakini ukiangalia pia ushairi wenyewe una beti ngapi? Una sentensi ngapi? Samahani. Ukiangalia ushairi wenyewe una mishoro mingapi katika kila ubeti? Minne, ndio maana. Na una vipande vingapi? Viwili, vipande viwili katika kila ubeti. Ndio maana tunasema ni ushairi wa kiarudhi. Pia swali la pili, maneno yafuatayo yangekuwa nini katika lugha sanifu? Matozi, matozi ni machozi, yangekuwa machozi. Hapo ametumia lahaja. Lahaja ni vile vilugha vinatumika, vilugha vya sehemu ya, hata si sehemu ya pwani, vilugha katika lugha ya Kiswahili unapata kuna Kimtang'ata, kuna Kimvita, kuna Kipemba. Hizi ni vile vilugha vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vina katika hali fulani. Baadaye ndio nitakufunza kidato cha pili kuhusu lahaja. Lakini ukiangalia lahaja mojawapo Kiunguja ndicho kilichaguliwa kikasanifishwa na kuwa nini? Lugha ya Kiswahili, na tulisoma hayo. Kwa hivyo hapo machozi ni matozi. Ba kuna kulia, inapaswa kuwa nini? Kulia, vizuri. Huno inapaswa kuwa huu. Tulisema nini? Kwa nini? Oh, sawa. Vizuri. Matozio. Machozi yako. Machozi yako. Haya, kuna niwekea, ni niwekee, niwekee. Kuna ndiwo, ndio. Vizuri sana. Katika shairi hili limerefushwa, hili limerefushwa na kuwa hilino. Hii ni mbinu gani? Mbinu hiyo sikuwa nimekufunza, inaitwa mazida. Ulifunza shule ya msingi? Mazida ni kurefusha. Kurefusha maneno. Kurefusha maneno kunaitwa mazida.
Ukiangalia kama vile umerefushiwa neno hilo, but hili inakuwa nini? Hilino. Imerefushwa, si imeongezewa? Haya, vile vile mbinu ya kufupisha maneno kwenye shairi huitwaje? Huitwa inkisari. Andika hapo inkisari. Kwa hivyo inkisari ni kufupisha maneno, na nitakupa mfano. Rudi kwenye ushairi, uko pale kwenye ushairi, ubeti wa kwanza mshororo wa pili, usijitie matungu, silie tajiumiza. Badala ya kuandika utajiumiza, si umeona imeandikwa tajiumiza? Toa huo mfano. Hata umewekea ritifaa pale kuonyesha kuwa neno hilo limefupishwa. Baadaye nitakufunza zaidi kuhusu mambo hayo. Sasa unapaswa